Ukishindwa kwenye maombi utapigika. Na adui anachofanya kanisa la leo ni kutupa ubize na dunia na kazi na mipango ili tusipate nafasi ya kuomba. Utashangaa umeamka unasema nitaomba baadaye, mara unapigiwa simu kwa mjomba kuna shida fulani, unakimbia unasema nitaomba jioni saa 10 kanisani. Saa 10 ikifika unaambiwa nyumbani mtoto sijui anataka nini. Shetani anakupa ubize ili ushindwe kuomba, anakupeleka kwa mwendo ambao anajua kwa namna hiyo umepigika. Na ukifika nyumbani ukihesabu mapito uliyopitia mchana kutwa umechoka, unaingia kitandani unasema Yesu anajua, unaingia kulala. Lakini ukilala usiku unakimbizwa na majinimizi na matakataka na maroho ya ajabu, unashangaa usiku wa jana nimeteswa, kesho yako sio njema, kwa sababu kwa namna moja au nyingine unakuwa umepigika. Kuna tofauti ya uweza wa kuomba na kusimamia neno. Unaposimama kwenye maombi, unapoanza kuomba, yuko mwanamume alikufa miaka 2000 iliyopita, Yesu Kristo, ambaye yeye ni simba wa kabila la Yuda. Tunajua asili ya simba, anaponguruma hata manyasi yanatetemeka, anaponguruma wanadamu wanatetemeka, anaponguruma wanyama wote wanakuwa attention. Yesu wetu ni simba wa kabila la Yuda. Unachopaswa ni kujua ni wewe kumuita huyu simba, umwambie simba wa kabila la Yuda, niko mahali hapa, nimepiga magoti, nimelala kifudifudi, nimelala chali, nimefunga kanga, ninakuita wewe ambaye ni simba wa kabila la Yuda uliyeshinda miaka 2000 iliyopita. Maombi ni urithi. Mpendwa, unaweza ukawa umepewa urithi na wazazi wako, kiwanja au kule kwetu Chagani tunaita kiamba, au ukapewa nyumba na vile vitu vyote vikachakaa vikaisha, usiweze kuvimaintain au kufanya service au kuvilinda viende kudumu. Lakini maombi ni urithi usiochakaa. Unaposikia sauti yake, hata kama unaomba usiku wa manane, tafuta maombi ya ushirika. Biblia yangu inaniambia palipo na wawili watatu, Mungu yuko mmoja kati yao. Kwa maana yako maombi unajibiwa kwa sababu umeomba wewe kama wewe, lakini yako maombi yanajibiwa kwa sababu umeomba kwa umoja. Palipo na umoja pana ushindi. Kwa maana Mungu anaangalia penye umoja. Katika Yohana 17 Yesu akasema, Baba, naomba uwalinde na yule mwovu. Sikuambia utoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu, ili Baba kila wanapoonekana hawa waonekane wameitwa kwa jina langu, wawe na umoja. Adui akitaka kumalize anakutoa katika ushirika. Misemo tu ya darasani wanasema twiga 100 wakiwa pamoja, mmoja akichomoka anataka kupotea au anataka kuangamizwa. Na hata tukiangalia manyumbu porini yanaporuka maji, ule mto Mara, wakati wanaruka maji, yale manyumbu ambayo yako na udhaifu udhaifu, au watoto ambao hawajashiba maziwa ya mama yao vizuri, wakiruka mto Mara wanakuwa ni chakula cha mamba, ni chakula cha viboko. Lakini ukiungana na wenzio mkatembea pamoja, ukakaa kwenye umoja, kinachokusaidia kwamba utashiba maziwa ya neno, utashiba maziwa ya mafundisho, utashiba maziwa ya madhabahu, utashiba, utakuwa ni yule Mkristo ambaye ameshiba mambo ya rohoni. Kuwa mtu ambaye usijitenge na umoja, usijitenge na ushirika, usijitenge na ibada, usijitenge na makundi ambayo mtumishi wa Mungu ameona kwamba kupitia hili mtoto wangu huyu atakuwa, mtoto wangu huyu atashiba, mtoto wangu huyu atafika mahali pa kufikia hatima Mungu aliyomwandalia.